Unajua kuna mtu kazini, maofisini huko tunakofanya kazi, kwenye taasisi mbalimbali, huko kwenye maofisi, wapo watu ambao ni mabingwa wa kufisha na kuharibu destiny za wengine, na wanajulikana kabisa, wana uzoefu, na ukiingia kwenye mkono wake hautokagi. Ni wale wengine, wewe sio, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mgeni kwenye mikono yake na tofauti itajulikana. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema tofauti itajulikana? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wapo watu ambao wanatisha, wapo watu ambao wana uzoefu, hata wenyewe wanajua kwamba tuna uzoefu. Tulimwangusha fulani, tukamwangusha fulani, tukamroga fulani, tukamfitini fulani, tukamharibia fulani maisha, na huyo ataharibikiwa. Wewe unharibikable in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hautaharibiwa, sema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, sema amina. Wapendwa, mabibi na mabwana, hapa duniani kuna watu wanaishi wana vaksini ya mbinguni. Yaani wana vaksini, wana chanjo ya daima. Na mimi nataka nikuambie, ukiwa unafanya maamuzi yoyote kwenye ofisi, ukiwa unafanya maamuzi yoyote kwenye madaraka, angalia sana. Sio kila mtu unayeweza kunyoosha mikono yako ya uharibifu na ikafanikiwa kwenye mikono yako na ukatokea kama ulivyokusudia. Let me tell you the truth. Utafika mahali utaaibika, dunia nzima itakushangaa. Kwa nini? Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwa makusudi maalum, kwa kazi maalum, kwa jambo maalum. Oh my God.